E bwana, unajua hili swala la kiki hili linaweza likatupeleka pabaya, kwa sababu itafika wakati yatatokea matukio ya kimsingi alafu watu wakafananisha na kiki wakashindwa kuelewa which is which, si ndio? Sasa Baba Levo design kama ameweza kumtolea mapovu hivi msanii ambaye alikuwa anaunda kundi la The Mafik, na pengine The Mafik mpaka sasa hivi bado ipo ingawa kama haina nguvu hivyo kama zamani, ambapo ilikuwa ni RHINO King, yupo pia Hamadai pamoja na marehemu Mbalamwezi. Kwa sasa hivi kila mmoja anafanya harakati zake kivyake vyake. Sasa RHINO hivi siku ya jana kuna video ilikuwa ikimuonyesha kwamba ni kama amepata ajali hivi, ajali mbaya sana, na inasikika kama amevunjika mkono, wengine wakisema kwamba ndo huyu wa The Mafik na vitu kama hivyo. Sasa hii video mwanzo Baba Levo aliiposti kwa kuhuzunika na kudai ya kwamba RHINO pengine amepata matatizo makubwa sana kutokana na ajali ambayo imemkumba, lakini baadaye kidogo akaja kubadilisha maneno yake bwana, na akasema mbona kama hii video ya mchongo, yani kama ina mtu anatengeneza kiki fulani hivi kutokana na muziki wake, labda anataka kuachia kazi na vitu kama hivyo. Tunaona RHINO amekuwa kimya kwa muda mrefu hapa katikati, hazungumziki hivyo kama ambavyo ilikuwa kipindi ambapo wapo kwenye kundi lao la The Mafik. I mean, kipindi ambacho yuko Hamadai, lakini pia marehemu Mbalamwezi, kazi zao zilikuwa zikisogea sana. Sasa hivi RHINO tangu ambapo kila mmoja anafanya kazi zake, Hamadai yuko kivyake, yeye mwenyewe RHINO yuko kivyake, kama mambo yamekuwa yanaenda hali jojo hivi. Sasa Baba Levo yeye ameamua bwana kumlipua RHINO na kusema kwamba mbona kama anatafuta kiki hivi, hii video pengine sio ya ukweli ya kusemekana kwamba amepata ajali na vitu kama hivi, ingawa mpaka sasa hivi RHINO mwenyewe hajatoa taarifa yoyote ama hatujafahamu chochote kutoka kwa watu wake wa karibu juu ya kile ambacho kimemkuta. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia na kujua ni kitu gani ambacho kimemkuta mwanamuziki huyu RHINO, na ili tujue kama yuko salama ama ni vipi. Yes, nikwambie tu endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia TZ Trends, lakini pia usubscribe kama haujafanya hivyo na kutana notification ili kuendelea kupata zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.